Mulale vizuri, lakini mimi nataka bwana harusi na bibi harusi usikilize mahubiri yangu, usikilize mahubiri yangu. Wengine unataka kulala, endelea kulala, sikia furaha kulala. Leo umepata nafasi kulala, lakini bwana harusi na bibi harusi, naomba usikilize kidogo, sio sana, sawa? Usikilize kidogo. Mimi nimeanza kuangalia bwana harusi, yeye anaogopa, sijui ya uso wako imekuwa tofauti, au unafikiri umeanza kuingia wapi? Anasema gerezani. Sijaona hata yeye anaendelea, lakini bibi harusi anaendelea kusikia furaha. Sijui manake bibi harusi analazimisha kufunga ndoa au bwana harusi analazimisha kufunga ndoa, mimi sijui. Lakini kwa hiyo naomba muoneshe tabasamu kwa kila mmoja, sawa? Naomba kusimame, endelea kuonesha tabasamu kwa kila mmoja hapa, lakini nisisikie vibaya. Bibi harusi anacheka sana, kwa hiyo mimi sitaki kuonesha. Sawa, bibi harusi anaendelea kusikia furaha. Kwa hiyo ndugu wapendwa katika Kristo, nawatakia nini bibi harusi Cassian Josephat Komba na bwana harusi bibi harusi Susana Joseph na bwana harusi Cassian Josephat Komba, isha maisha yenu kwa baraka na neema nyingi. Kwa hiyo mimi sitaki kufundisha mambo mengi, lakini natamani na kukuombea uanze maisha yako kama kwa baraka tele za Mungu, baraka tele za Mungu, ili kuishi maisha ya ndoa kwa furaha, maisha ya ndoa kwa furaha. Kwa hiyo jifunza katika maisha yako mambo mawili tu. Kwa hiyo mimi sitaki, naweza kusema mambo mengi, lakini uanze maisha yako kujenga, kufikiria au ufuate mambo mawili kuishi kwa furaha. Kwanza, ujenge maisha yako juu ya maombi au kwenye maombi. Mara nyingi sisi tunasahau kama leo unakuja kanisani, sio unakuja kila wiki, lakini watu wengi wanakuja kanisani kwa Christmas au wanakuja kwa Pasaka au wanakuja kamini ya kwanza kipaimara au wanakuja siku ya ndoa, baadaye wakipoteza, sijui manake wanaenda wapi. Kwa hiyo anza maisha yako juu ya maombi, kwa sababu unataka kila kitu katika maisha yako, maombi yanaweza kukuletea. Maombi yanaweza kukuletea. Leo unasikia furaha, baadaye ukienda kwa sherehe, kwa hiyo nafikiri hamna muda kusoma, sawa? Baadaye ukimaliza sherehe yote, so sherehe kila kitu, endelea kuchukua Biblia, soma kitabu cha Tobiti, kitabu cha Tobiti. Unaweza kuona Sara aliolewa mara saba. Sara aliolewa mara ngapi? Mara saba. Kila wakati anapoendelea kuolewa, asubuhi, jioni au usiku anaenda kulala, amepata changamoto. Amepata changamoto kwa sababu ya nini? Nguvu mbaya ilitokea, alianza kuua nani? Mumewe. Alianza kuua mumewe. Kwa hiyo Sara amesikia anahuzunika sana katika maisha yako, hata familia pia wanashiriki, kwa sababu hata ukiona kama msiba ilitokea, sisi tunasikia.